Unafikiri ni nani ambaye ataanza kikosi cha kwanza, ama Fadlu anaweza akaja na option ya kuwa na strikers wawili? Hilo pia tunaweza kulizungumza. Karibu.
Well, kwanza ni fahari ya timu yoyote duniani kuwa na upana wa kikosi, kwa sababu walimu hao ambao wanaajiriwa na hususan kwenye hizi timu zetu za Tanzania hawana muda mrefu wa kuweza kuvumiliwa, wanatakiwa kuleta matokeo chanya ndani ya muda mfupi.
Naam.
Kwa hiyo na wao wanajikuta wanakosa muda wa kuimprove mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wanahitaji matokeo. Kwa mara nyingi sana huwa wanatembea na wachezaji ambao wako tayari kuwapa matokeo sahihi kwa wakati sahihi.
No.
Sasa kama mwalimu hana huo muda wa kuwamotivate wachezaji, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatumika kuweza kuwamotivate wachezaji na kuperform katika level ya juu? Ni competition, ni ushindani wa namba. Kama kwenye nafasi moja kuna wachezaji watatu mpaka wanne, wao kwa wao watashindana, alafu mwalimu ataangalia ni nani yuko tayari kwa ajili ya mechi husika.
Okay.
Ukitazama ile Simba ambayo ilidominate misimu minne mfululizo ilikuwa na washambuliaji wanne ambao ni top. Kwa namzungumzia mtu kama Kope Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco, Sheva pia alijoin pale. Ni Simba ambayo ilikuwa inaweza kumpiga yeyote anayekuja mbele yake. Ni Simba ambayo ilikuwa ina kila aina ya mshambuliaji. Nazungumza Kope Mugalu alikuwa false nine, Kagere mbwa mwitu kwenye box kwa maana ya pocha, Bocco pure center forward, kushoto kulia anakwenda kwenye box yupo, Sheva naye pure center forward. Kwa hiyo kulikuwa kuna option zote, ina depend na mwalimu anataka nini na anakutana na mpinzani gani. So ukitazama Simba ya awamu hii ilikuwa na washambuliaji wawili ambao zaidi ni mbwa mwitu kwenye box. Ukimtazama Sowah, Fox in the box, ukimtazama Mukwala, tunasema ni opportunist kwenye box. Ni aina ya mtu ambaye utamkuta zaidi kwenye six yard box, amefanya movements, anasubiri cross, anasubiri zile labda tunazungumza delivery yoyote inayotupwa kwenye box na kuweza kuscore. Lakini walikuwa wanakosa a center forward ambaye ana uwezo wa kumudu zile channel zote, lakini pia anaweza akawepo kwenye box kwa muda wowote ambao wanamhitaji. And then mwalimu ameingia pale. Mwalimu ni pure center forward, atakuofa energy, atakuofa kasi, kwa maana zile flanks zote mbili anaweza kuwa anatokea kule, lakini kwenye box utamkuta. Then tunazungumza mtu ambaye ni mrefu, ni dominant hewani. Nadhani tumekuwa tunaona magoli ambayo amekuwa anafunga, though anatumia zaidi mguu wa kulia. Mguu wake wa kulia kisha alitazama goli anaweza akacurve na akafanya vitu vitokee.
Unafikiri nani atakuwa chaguo la kwanza?
Sasa mwalimu atakuwa anaangalia dakika. Kwa mfano msimu uliopita tuliona Ateba na Mukwala walikuwa wanagawana dakika.
Lakini mwisho wa siku Ateba ndio ambaye alikuwa
Mwanzoni mwa msimu alianza Mukwala, baadaye akaja Ateba akachukua nafasi.
ya kabisa.
Mwishoni mwa msimu akarudi tena Mukwala. Nadhani inabidi ukumbuke.
Nakumbuka hilo.
Kwa hiyo hao watu walikuwa wanafanyaje? Wanagawana. Kwa hiyo Ateba ameondoka.
Lakini hapo hapo kwanza ulikuwa ukitaja kikosi cha Simba first 11, naamini kwenye eneo la ushambuliaji pale, mshambuliaji wa kati utamweka Ateba. Ndio picha ambayo ilikuwa imejengeka.
Ingawa pia hiyo ilikuwa inategemea mechi na mechi.
No. Okay.
Kuna mechi tulikuwa tunahisi kwamba Ateba anahitajika. Kuna mechi tulikuwa tunahisi Mukwala anahitajika. Kwa mfano ile dabi ambayo iliahirishwa ya tarehe 8, nadhani jopo zima hapa la Crown Sports wote tulisuggest kwamba Mukwala alitakiwa kuanza kwenye ile mechi. Ni kwa sababu Ateba alikuwa na kipindi anapitia ukame, amepoteza confidence, yuko shaky mbele ya goli. Watu wote tukahisi kwamba Mukwala ni wakati wake wa kuweza kufanyaje? Kuanza. Lakini ukitazama Ateba alikuwa ni mtu zaidi ambaye anaipa team balance kwenye kulink up. Yaani mwalimu akitaka mshambuliaji ambaye anaweza kudrop, kuweza kulink na viungo, kuleta utulivu kwenye final third, mwalimu alikuwa anamtumia zaidi, tunamzungumzia Ateba. Lakini mwalimu alipohitaji kuwa na mshambuliaji ambaye yuko direct, ambaye atafanya movement all the time kwenye box, alikuwa anakwenda na Mukwala. Ndio kitu ambacho amekipata sasa hivi. Una option ya mtu kama Sowah, una option ya Mukwala ambao zaidi ni hatari kwenye box. Then umepata center forward. Kwa mfano unaenda kucheza counter attacking football na hususan mechi za kimataifa, then unamhitaji mtu kama Sele Gomez kwa sababu atakupa kasi zaidi, lakini pia anakupa tunasema ile ukiraka, yani anaweza kucheza maeneo yote matatu yale ya mbele.
Okay.
Kwa hiyo ni addition nzuri na ni mchezaji mzawa.
Yeah.
Amekuja kwa mkopo wa mwaka mmoja.
Yeah.
Kama atafanya vizuri, sioni kama anarudi Wydad.
Kwa nini?
Ili na Kwa mujibu wa vyanzo vyangu mimi.
Kwani mkopo, terms za mkopo zimekaaje?
Baada ya, yani wao wamemtoa kwa mkopo Wydad, wamepata cha kwao, lakini kuna possibility ya management yake kumbakisha hapa.
Lakini itategemea pia na performance yake.
Performance yake.
Yani lengo la mkopo si mchezaji kuperform vizuri ili umrudishe ndani ya club?
Ndio maana nimesema hivi, akiperform vizuri Simba pale kuna possibility ya Simba kumnunua moja kwa moja.
Asipo perform vizuri
atarudi
na ataachwa.
Yani asipoperform atarudi alikotoka, lakini akiperform vizuri kwa asilimia zaidi ya 85 kuna possibility ya yeye kubaki hapa.
Okay, sawa. Hansi, tumekusikia kwa uzuri kabisa kabisa. Kamanda.
Naam.
Sele Gomez tulisha mzungumzia, lakini hebu tuwaweke kwenye meza. Kuna Sele Gomez, kuna Sowah, kuna Mukwala. Wewe kama Kamanda Geoffrey, kwenye kikosi chako ambacho utakipanga kulingana na mfumo ambao utautumia, utaanza na mshambuliaji gani?
Of course, kwa mujibu wa form ya mwisho tuliyoona kwa wachezaji wote, obviously itakuwa ni Sowah ndio atakuwa mshambuliaji kiongozi.
Naam. Naam.
Hilo naliamini. Na kwa kuangalia tu pia tabia ya Fadlu, ambacho nategemea kukiona pia ni nadhani Mukwala ata maintain status yake ya msimu uliopita ya mshambuliaji ambaye atakuwa ni mshambuliaji wa akiba, kwa sababu amerespond vizuri kwa ile hali ya kuwa anatokea bench.
Naam.
Haimaanishi kwamba kocha amuamini, lakini anaweza kudeliver katika hayo mazingira. Unajua kuna mchezaji mwingine anajitazama na anaona kwamba bwana, mimi nastahili kuanza, kwa hiyo ile hali inamuathiri.
Yeah.
Kwa hiyo zile dakika chache labda anazozipata anakuwa anashindwa kuzitumia, lakini Mukwala ameonyesha kwamba anaweza kupata dakika chache na akaperform.
Unafikiri Mukwala alikubaliana na hiyo hali? Yaani okay, anatoka bench anafunga, lakini unafikiri kiuhalisia mchezaji anaweza kukubaliana na hali hiyo ya kutokea bench na kwa sababu kuna mwingine anaanza?
Ndio tulichokiona.
Umekionaje? Kwa sababu hajaelezea kwamba amekubaliana na hali hiyo.
Kwa sababu ukiangalia trend ya msimu uliopita, Ateba ndio mshambuliaji ambaye ameanza mechi nyingi kuliko Mukwala.
Yeah. Yeah.
Na maybe kama hilo ni tofauti, tofauti si kubwa kwa sababu Mukwala alikuja kucatch up mwishoni mwa msimu. Yaani ndio akawa anaanza mechi nyingi alafu Ateba haanzi. So ambacho najaribu kusema ni kwamba ushahidi ulioko mbele yetu ni kwamba ana uwezo wa kurespond positively hata akiwa hapati dakika za kutosha.
Yeah.
Na uzuri Mukwala ana ile sifa ya kuwa clutch, kwamba ni mtu ambaye unaweza ukamhitaji katika wakati muhimu na akakupa kitu. Kwa mfano ukiangalia goli analowafunga Mashujaa lile, ukiangalia goli analowafunga Al Masry kwenye nusu fainali, na kama isingekuwa kukataliwa hata kwenye fainali ya Zanzibar kule, alikuwa na moment ambayo alipeleka mpira wavuni even though it was judged offside. Kwa hiyo ni mshambuliaji wa aina hiyo, na ni uzuri ni kwamba yeye anamudu mazingira tofauti, ni mzuri hewani. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnacheza style ambayo ni heavy kwenye cross, mnajua kwamba huyu ata respond vizuri kwenye hiyo style, lakini pia ni mzuri hata akiwa anatokea pembeni kuwapa wenzie pasi, kwa sababu nadhani kati yake yeye na Ateba, yeye ndio alikuwa na rate nzuri ya assist msimu uliopita kuliko Ateba. Sasa ambacho mimi nataka kusema kuhusu Mwalimu ni kitu kimoja. In football, Mwalimu ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri tulionao currently. Unazungumzia Clement Mzize, unamzungumzia na yeye. Kwa wale ambao wanafuatilia trajectory ya maisha yake ya uchezaji vizuri, wakati anasajiliwa Wydad hakuwa on form.
Yeah.
Alianza vizuri ligi, lakini kuna wakati kama upepo ulikata hivi. Alikaa kama nadhani wiki kama 3 mpaka 4 akiwa hajafunga, ndio ile movie ya Wydad inakuja. Akiwa Wydad pia form yake haikuwa mbaya, lakini hakufunga. Na mind yeye ni mshambuliaji. He had a good all-round performance kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, lakini uhalisia ni kwamba yeye ni mshambuliaji.